السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، وقوت الأرواح وغذائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Ijumaa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, walio na madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao. Na sisi ambao tuko hai, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu watukufu Islamu, katika munasaba wa mwezi huu wa mfungo sita, mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uzuri wa maneno ni kumzungumza yeye Mtume Muhammad, kumzungumza Mtume upande wa tabia zake, kumzungumza Mtume upande wa tangamano lake na wake zake, kumzungumza Mtume katika kila upande ambao Mwenyezi Mungu amemuumba nao, kwa sababu kama kuna kitu leo Waislamu wakihitajia katika maisha yao, wahitajia muongozo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo ndugu zangu watukufu Waislamu, katika dakika hizi tulizonazo tutajaribu tuuzungumze utukufu wa Mtume Muhammad, lakini utukufu wa Mtume tutaugawanya mara tatu. Tutauzungumza utukufu wa Mtume katika upande wa nasaba yake, tutauzungumza upande wa utukufu wa Mtume katika upande wa namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, tutauzungumza utukufu wa Mtume kulingamana na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni jawanibu tatu. Kwa nini tumependa kuuzungumza utukufu wa Mtume tugawanye katika hizi sehemu tatu? Ni kwa sababu mwanadamu ili awe mtukufu huangaliwa haya mambo matatu. Ili mwanadamu awe mtukufu huangaliwa ni kina nani waliomzaa, huangaliwa maumbile yake yeye mwenyewe yako namna gani, na huangaliwa tabia zake ziko namna gani. Na katika haya mambo matatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Mtume alimuumba akamkamilisha. Na ndiyo hadithi mbalimbali za masahaba Wakimzungumza Mtume walikuwa wakisema kana ahsana nnasi khalqan wa khuluqa, Mtume alikuwa ni mzuri zaidi wa watu kimaumbile na kitabia, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuzungumze upande wa nasaba. Kwa nini nasaba ya Mtume wanazuoni wameizungumza sana? Kwa nini nasaba ya Mtume wanazuoni wameiandika na kutia sherehe na kueleza mmoja baada ya mmoja katika wazazi wa Mtume? Ni kwa sababu ndugu zangu, ili mwanadamu aheshimike, ili mwanadamu awe na anubuwa, awe mtume, ili mwanadamu awe na asadara, awe ana uwezo wa kuketi mbele, kwanza watu humwangalia nasaba yake iko namna gani. Pamoja na kuwa ndugu zangu, nasaba siku ya kiyama si chochote, nasaba siku ya kiyama si chochote, si lolote, lakini nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama ni chochote na ni lolote. Na ndiyo Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, siku alipomwambia maneno makali Ummu Hani, Ummu Hani akaenda akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar alimwambia Ummu Hani, usione kwamba wewe uko karibu na Mtume kinasaba ukaona kwamba siku ya kiyama hiyo nasaba itakusaidia. Siku ya kiyama hakuna nasaba itakayokusaidia. Ummu Hani akaenda akamwambia Mtume, angalia maneno ya Mtume Muhammad. Mtume alimwambia Ummu Hani, kullu nasabin wa sababin munqati'un illa nasabi wa sababi. Alimwambia nasaba zote siku ya kiyama zitakatika, nasaba yangu mimi tu kupitia kwa mama Fatima haiwezi kukatika. Na ndiyo Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, katika jumla ya wake alioa binti ya Sayyidina Ali, na kiumri walikuwa ni tofauti. Sayyidina Umar kipindi kile yuelekea karibu 60, akenda akamuoa binti ya Sayyidina Ali, binti mdogo. Alipoulizwa mbona, akasema naoa si kwa sababu nina matamanio sana, naoa kwa sababu nasaba ya Mtume haikatiki, na mimi nataka nipate kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, nasaba ya Mtume alayhi salatu wassalam ile tunayoisoma madrasa, huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim mpaka mwisho, mpaka ufikie ibn Ma'ad ibn Adnan. Haya majina yaliyoko hapa katikati ni majina ambayo ulamai wameafikiana. Ukianza kuanzia Adnan kwenda mpaka kwa Nabii Ismaili, wanazuoni wametofautiana kidogo. Ukifika kwa Nabii Ismail, Nabii Ibrahim, kwenda mpaka kwa Nabii Adam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza, amesema kuanzia hapo kwenda mbele nasaba yake isishughulikiwe. Lakini katika maajabu, kuanzia Nabii Adam uje mpaka kwa Nabii Ibrahim, kile kizazi uanzie kwa Nabii Ibrahim upitie kwa Nabii Ismail uje mpaka kwa Maad ibn Adnan, uanzie kwa Maad ibn Adnan uje mpaka kwa Abdullahi aliyemzaa Mtume Muhammad. Hawa wote hakuna mwanaharamu hata mmoja, hata mmoja. Al-Imamu Al-Kalbi wasema nimefuata nasaba ya Mtume jina baada ya jina mpaka wale ambao ulamai wamekhalifiana, asema sikuona mwanaharamu, kila mmoja amezaliwa ndani ya ndoa. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye mwenyewe anavyozungumza katika hadithi. Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kharajtu min nikahin, mimi nimezaliwa kupitia kwa ndoa. Ma kharajtu min sifahin, mimi sikuzaliwa kwa njia ya haramu. Mtume akasema min ladun adama ila an waladani abi wa ummi, kuanzia Nabii Adam mpaka nimezaliwa na babangu na mamangu, Mimi nasaba yangu ni tahara. Katika hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha astafa min waladi Ibrahima Ismail wastafa min waladi Ismaila bani Kinana wastafa min bani Kinanata Quraishan wastafa min Quraishin bani Hashim wastafani min bani Hashim fa ana khiyarun min khiyarin min khiyar. Mtume Muhammad yasema Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahim alizaa watoto. Katika watoto wote wa Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu akamchagua Nabii Ismail. Nabii Ismail ndiye atakayeendeleza nasaba ya Mtume. Nabii Ismail akazaa watoto. Katika watoto wote wa Nabii Ismail Mwenyezi Mungu akamchukua Kinana. Kinana akazaa watoto. Katika kizazi cha Kinana Mwenyezi Mungu akamchagua Quraish. Quraish akazaa watoto. Katika Quraish Mwenyezi Mungu akamchagua Bani Hashim. Katika Bani Hashim waliozaliwa Mwenyezi Mungu akamtoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema fa ana khiyarun, mimi ni mbora, min khiyarin, nimezaliwa na wabora, min khiyarin, nimezaliwa na wabora, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi iliyomo ndani ya alimepokea Imam al-Baihaqi, Mtume Muhammad yasema maftaraka an-nasu firqataini illa ja'alani Allahu fi khairiha firqa. Nasaba kila zikigawanyika, twajua sisi kwamba baba huzaa watoto tujalie amezaa watoto wa kiume watatu baba. Kila mmoja katika hao watoto wa kiume akioa, nasaba yazidi kupanuka. Mtume Muhammad yasema katika ile nasaba yake, kila baba akizaa watoto wa kiume, kwa mfano wanne watano, basi mimi Mwenyezi Mungu hujaalia nasaba yangu yatoka kwa yule ambaye ni mbora katika hao watoto, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akaihifadhi nasaba ya Mtume alayhi salatu wassalam, hakuingia mtu wa haramu, na mpaka akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuzaliwa ambako ulamai wamekukubali katika vitabu vya tarikhi kuwa Mtume nasaba yake ilikuwa ni tukufu. Na ndiyo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu katika sura Ash-Shu'ara Mwenyezi Mungu asema kuhusu baba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema watawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume mtegemee al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum, Mwenyezi Mungu yuwakuona ukisimama kufanya ibada, wa taqallubaka fi sajidin. Mtume wakati akiguragura katika wale wazee wake, mara ameingia kwa mzee huyu, mara ameingia kwa mzee huyu, mpaka aje afike kwa Abdillahi, aingie katika uzao wa mama Amina, azaliwe Mtume. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wakati ule sisi tulikuwa tukikuangalia namna unavyogura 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 mpaka ukazaliwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndiye Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndipo ndugu zangu wenye kumsifu walipomsifu walimtaja kwa sifa mbalimbali katika nasaba yake. Al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habashi katika Sumtu Durar, kitabu cha Maulidi, wakati akiisifu nasaba ya Mtume, angalia lugha aliyotumia, alisema fatanaqala dhalika aljamalu almaymun fi alaslab alkarimati walbutun fama min sulbin dhamma illa watammat alayhi min Allahi an-ni'ma. Katika maneno mengine asema fahuwa alqamaru tamu alladhi yatanaqalu fi buruji liyatasharrafa bihi mawtinu istiqrarihi wa mawdhi'u khuruji. Ndivyo namna alivyokuwa akigura Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maulidi ya Barzanji, wakati akizungumza nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alisema nasabun tahsibu alula bihulahu qalladatha nujumaha aljawza'u habadha iqdu sudadin wa fakharin anta fihi alyatimatu alasma'u. Ukienda mbele alipotaja nasaba akasema wa akrim bihi min nasabin taharahu Allahu min sifahi aljahiliya. Mwenyezi Mungu alihifadhi nasaba ya Mtume kutokamana na uzinifu wa kijahilia. Hafidha alilahu karamatan li Muhammadin abaahu alamjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aaruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka vita vya Tabuk, Mtume yuingia Madina, ammi yake Abbas ibn Abdul Muttalib alimwambia Mtume, uridu an amtadihaka, nataka nikusifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ammi yake, qul la yafdhudhillahu faka, sema Mwenyezi Mungu hatauvunja mdomo wako. Na kwa sababu ya hii dua ya Mtume kumwambia ammi yake la yafdhudhillahu faka, Abbas ibn Abdul Muttalib hakuwahi kusikiwa harufu mbaya ya mdomo, hakuwahi kung'oka jino mpaka akaondoka duniani kwa sababu ya dua ya Mtume. Abbas ibn Abdul Muttalib alipoanza kumsifu Mtume alisema, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala nutfa wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaqu. Ubaiti wetu ni huu, tunqalu min salabin ila rahimin idha madha alamun bada tabaqu. Amwambia Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akikugurisha, ukiingia katika uti wa mgongo wa baba huyu waingia katika kizazi cha mama huyu, ukiingia katika uti wa mgongo wa baba huyu waingia mpaka ukazaliwa Mtume. Wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa dha'at binurika al-ufuq. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna kama nasaba ya Mtume. Na ndiyo leo ndugu zangu, hata wale waliozalikana na Mtume wametukuka kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale tunaposema ahlu baiti Rasulillah, au kwa lugha yetu tuliyoizoea tunaposema masharifu masharifu, kilichowatukuza si kitu chengine, ni kwa sababu nasaba yao, silsila yao ukiifuata yenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kuwapenda. Kwa hivyo ndugu zangu, tukimzungumza Mtume katika utukufu, kwanza tumzungumza Mtume katika nasaba, na utukufu wa nasaba ya Mtume ni hii ambayo tumeizungumza. Hakuna, si mimi mzungumzaji, si mwingine yeyote, ila ukifuatilia nasaba waweza ukakuta mahali kuna walaki. Tukitoa ahlu baiti Rasulillah, ukinifuatilia mimi, ukijifuatilia waweza ukaenda ukaona, la samaha Allah, Mwenyezi Mungu asijalie, lakini waweza ukaenda ukakuta wewe ni mwana halali, baba mwana halali, babu ni mwana halali, babu wanne mwana halali, kuanzia babu watano kwenda mpaka huko mbele, hujui kulikuwaje kuwaje. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, unapokuja nasaba ya Mtume kuanzia kwa Nabii Adam mpaka kwa Abdullahi babake Mtume, yuwamuingilia mama Amina azaliwe Mtume, nasaba ni tahara, nasaba ni swafi. Mwenyezi Mungu ameihifadhi kwa sababu asitokee mtu akamtia kombo Mtume. Herakl alipopelekewa barua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfalme wa Rum, ule wakati katika Sulhul Hudaybiyah, Mtume alikuwa akiwaandikia wafalme barua. Katika mmoja aliyemwandikia alimwandikia Herakl. Herakl alipoishika ile barua akaisoma, akawatuma askari wake akawaambia, ingieni mjini munitafutie mmoja katika Waarabu wa kutoka Makka. Walipoingia mjini kutafuta tafuta waliokuja kibiashara, wakamkuta Abu Sufyan. Abu Sufyan kipindi kile hajasilimu. Abu Sufyan kipindi kile ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaletwa mbele ya Herakli yeye na wenzake. Herakli akamwambia, nimeletewa barua. Hii barua imetoka kwa Muhammad ibn Abdullah, yuadai kwa yeye ni mtume, yuanitaka nisilimu. Akamueleza Kisha akamwambia, nataka nijue wewe na hawa wenzako kinasaba ni nani ambaye nasaba yake iko karibu na huyu Muhammad ibn Abdullah? Abu Sufyan akasema ni mimi. Akamwambia, nitakuuliza maswali na usinidanganye. Akamuuliza maswali 10. Swali la kwanza alilomuuliza alimwambia, kaifa nasabuhu fikum, huyu bwana anayedai kuwa ni mtumi nasaba yake iko vipi? Abu Sufyan pamoja na kuwa hampendi mtume wakati ule, lakini ilibidi azungumze ukweli. Akamwambia, huwa fina dhu nasab, nasaba yake ni tukufu sana, nasaba yake ni nzuri sana. Herakli akamuuliza maswali mpaka alipomaliza akamwambia Abu Sufyan, nimekuuliza nasaba yake ikoje, ukanambia nasaba yake ni tukufu sana. Akamwambia, na ndivyo ilivyo, Mwenyezi Mungu hachagui mtumi ila mwenye nasaba tukufu, na ndio maana nikakuuliza kuhusu nasaba. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haina mfano wa kupigiwa. Tuje katika utukufu wa Mtume wa pili, katika upande wa namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kama kuna kiumbe Mwenyezi Mungu alikiumba vizuri kikawa maumbile yake yapendeza, hakuna zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimuumba mtume kwa namna pekee, na ukitaka kujua Mwenyezi Mungu amemuumba vipi mtume, soma Ash-Shamaili ya al-Imam Tirmidhi, au soma vitabu vya Shamail vya wanazuoni wengine kama Sheikh Yusuf an-Nabahani, usome ile Shamaili ya mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake ulikuwa namna gani? Macho yake yalikuwa vipi? Pua yake ilikuwa vipi? Yani masahaba walimuandama mtume kiungo baada ya kiungo, mpaka wakafikia mahali wakasema mtume ndevu zake zilikuwa ni 17 tu, zile mvi zake katika ndevu ni 17. Tena mvi zenyewe wakasema zilikuwa katika amfaka, kinywa mtuzi, yani hapa chini hapa ndipo mtume ukihisabu utakuta takriban ni mvi 17 tu Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alimuumba mtume maumbile ya ajabu. Walipoulizwa masahaba kuhusu rangi ya mtume, mtume alikuwa na rangi gani? Jabir ibn Samura akasema, Wathila ibn al-Asqa akasema, mtume mimi nilipomuona ule uzuri wake, kana abyadha malihan muqassada, mtume alikuwa ni mweupe. Na wakizungumza weupe wanazungumza weupe uliochanganywa na wekundu kama ilivyokuja katika sherehe. Tena wanasema malihan, alikuwa ni mzuri, muqassadan, si mrefu si mfupi si mnene si mwembamba, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba walipozungumza uso wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanasema hakuna mwanadamu aliyekuwa na uso mzuri zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasema miongoni mwa uzuri wa uso wa Mtume alayhi salatu wassalam, akifurahi, istanara wajhuhu kaannahu qit'atu qamar, ule uso wa Mtume akifurahi utauona uso wake wang'ara kama kwamba ni kipande cha mwezi. Na ndio hadithi ya Jabir ibn Samura asema, siku moja usiku mwezi umetoka arbaata ashara, nimeketi na muangalia Mtume na nikiuangalia mwezi, na muangalia Mtume nikiuangalia mwezi. Jabir ibn Samura asema, fa idha huwa indi ahsanu min alqamar, Mtume nikimwangalia nikamuona ni mzuri hata kuliko mwezi, sallallahu alaihi wasallam. Walipozungumza kuhusu jabini, bapa la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo kwamba ni hili la kando kando, hii ndiyo jabahatu, ni hii ndiyo jabini. Walipozungumza wasema jabini ya Mtume, bapa la uso la Mtume lilikuwa limelingana, lilikuwa ni zuri. Na Mtume katika hili bapa lake la uso akitokwa na jasho utaona kaannama yatawalladu nura, utaona ni kama kwamba kuna nuru yatoka. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam Kama hadithi ilivyokuja, yuko nyumbani kwa mama Aisha usiku, Mtume alayhi salam asafisha viatu vyake na mama Aisha ashona nguo yake. Ghafla Mtume akaanza kutokwa na kijasho katika kipaji cha uso. Mama Aisha akashtuka. Mtume akamwambia, mbona umeshtuka? Amwambia, nimeona kipaji chako cha uso chatoka jasho, na hili jasho yatawalladu nuran, latoa mwangaza, latoa nuru. Kisha mama Aisha akamwambia Mtume, walau raaka Abu Kabiri nilhudhali, lau Abu Kabiri nilhudhali angelikuona basi yale mashairi yake angelikuwa amesema ya kukusudia wewe. Mtume akamuuliza mama Aisha, mashairi gani? Mama Aisha akamsomea Mtume, wa mubarra'in min kulli ghubbari haidhatin wa fasadi murdhi'atin wa da'in mughyali wa idha nadharta ila asirrati wajhihi bariqat buruqa al-aridh al-muta'allil. Ukimwangalia yule bwana katika uso wake utaona uso wake wamemetuka kama namna mwezi namna unavyometuka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, katika kila upande wa maumbile masahaba wamemsifu Mtume, wameyasifu macho yake, wamesifu nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni nywele ambazo kwamba zilikuwa zimefika katika mkomo wa uso. Wamesifu nywele za Mtume upande wa masikioni, wamesema zimekuja mpaka kidogo zikaingia kwenye masikio ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wamesifu ndevu za Mtume, wanasema ndevu zake ilikuwa ni kathif, zimeshindamana, maana yake ni nyingi. Wamemsifu Mtume tumbo lake, wamemsifu Mtume kifua chake, wamemsifu Mtume miguu yake. Maswahaba walimsifu Mtume katika kila kiungo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndiyo Mtume katika hadithi akasema, hadithi ya Anas, Mtume asema ma ba'atha Allahu nabiyan illa hasana surati hasana alwajhi, Mwenyezi Mungu hatumilizi mtume ila lazima huyu mtume awe na mambo mawili. Kwanza awe na sura mzuri na awe na sauti nzuri. Kisha Mtume akawaambia maswahaba, wa inna nabiyakum ahsanuhum wajhan wa ahsanuhum sautan, na mimi mtume wenu ukilinganisha na mitume waliotangulia, basi mimi ndiye mzuri wao zaidi kwa sura na mimi ndiye mzuri wao zaidi kwa sauti. Ndugu zangu, huu ni upande wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaobainisha utukufu wa Mtume. Upande wa tatu unaobainisha utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabia. Mwanadamu awe na nasaba tukufu atakayokuwa nayo, awe na sura mzuri atakazokuwa nazo. Ikiwa mwanadamu huyu atanyimwa tabia, nasaba ile na uzuri wa sura hazitomsaidia kitu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu katika kuukamilisha utukufu wa Mtume, baada ya kumkamilishia nasaba, baada ya kumkamilishia maumbile, Mwenyezi Mungu akamkamilishia tabia Mtume. Mama Aisha alipoulizwa hadithi maarufu kuhusu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema kana khuluquhu alquran. Maneno mafupi, kana khuluquhu alquran, matamshi matatu. Lakini haya matamshi matatu yamaanisha nini? Yamaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani iliyokuwa ikitembea. Tuna Qur'ani hii ambayo kwamba tunayo kwenye makaratasi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni Qur'ani ambayo kwamba yatembea. Na kila upande utakaposoma katika tabia za Mtume Muhammad utaona Mtume alikuwa ni mkamilifu sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano ndugu zangu, mwanadamu, wanasema wanazuoni, mwanadamu huku nje aweza akapretend aonekane kuwa yeye ni mzuri. Yawezekana mimi tabia yangu ni mkali, lakini mbele yenu nikajifanya kuwa mimi ni mpole. Yawezekana mimi tabia yangu ni mtu wa kutukana, lakini mbele yenu hapa nikajifanya kuwa mimi sipendi kutukana. Lakini mwanadamu hawezi Kupretendi akiwa nyumbani kwake. Mwanadamu akiwa nyumbani kwake ni yeye na mke wake. Kama ni mtu wa kutukana tukana, atatukana katika nyumba. Mwanadamu ikiwa yuko ndani yake nyumbani kwake na watoto wake na mkewe, ikiwa ni mtu mkali, ukali wake hauwezi ukafichika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna tabia yake ilivyokuwa nje na masahaba, ndivyo hiyo hiyo tabia yake ilivyokuwa ndani na wakezi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipojiliwa na Jibril mara kwanza ile akiambiwa iqra, Mtume akabanwa. Mtume akaenda kwa Mama Khadija akamweleza hadithi maarufu. Mama Khadija akamwambia Mtume, kalla la yukhzika Allahu abadan, Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha. Kisha akamwambia Mtume, wewe Mtume, innaka latasilu rahim, wewe Mtume katika tabia zako mzuri waunga uzao, waunga familia, watahmilu kalla, katika tabia zako mzuri wawasaidia watu, watuinu ala nawaibil haqi, wataqri dhaifa, katika tabia zako mzuri wamuandaa mgeni, mgeni wamuandalia chakula. Akawa yuwamueleza Mtume tabia zake mzuri sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo ndugu zangu, tabia hizi ambazo twazizungumza leo, upole wa Mtume, tawadhu ya Mtume, ukarimu wa Mtume, haya ya Mtume, ushujaa wa Mtume, kusamehe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiko kuliko wafanya watu wakaupenda Uislamu wakaingia. Kuna baadhi ya masahaba walisilimu si kwa sababu Mtume aliwaambia silimuni, walisilimu kwa sababu ya kuona tabia nzuri za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumama ibn Uthal, soma katika vitabu vya sira kwamba Mtume labda alimfanyia dawa, alishikwa mateka akafungwa msikitini. Mtume akiingia amuuliza Thumama, ma indaka ya Thumama, una nini? Thumama amwambia Mtume, in taqtul taqtul dha damin, wa in, ukiua wamuua mtu ambaye ana damu, na ukinisamehe wamsamehe mtu mwenye kushukuru. Mtume humwachi, akafanya shughuli zake. Siku ya pili, siku ya tatu, na Mtume ameambia masahaba, mpeni chakula, mpeni kila kitu akitakacho. Siku ya tatu Mtume alipomuuliza akamwambia masahaba, mfungueni ende zake. Yule bwana alipofunguliwa akaenda mahali akatafuta maji akaoga, akarudi mwenyewe msikitini, na Mtume yuko msikitini. Akamwambia Mtume, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale watu wa Makka waliompiga Mtume, wakamvunja meno Mtume, wakampasua Mtume kipaji chake cha uso, wakamtoa Mtume katika mji wa Makka akaenda Madina. Mtume siku alipotia mikononi katika fathi Makka, Mtume ana uwezo wa kuwafanyia lolote. Mtume aliwaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyote nimewaacha huru. Watu wale wale wakarudi wakapiga magoti, kila mmoja ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kwa sababu ya tabia za Bwana Mtume Muhammad. Kuna kitabu kimoja cha Kisuudia, Al-Ghuluw fi Din. Mmoja katika milango anayozungumzia, azungumzia Uislamu ulivyoingia Ufilipino. Katika jumla ya maneno asema kule Ufilipino Uislamu watu haukupelekwa Uislamu kupitia vita. Asema ni bwana mmoja Mwarabu Muislamu aliyeguria kule, amemtaja jina, asema ni Abdullahi al-Makhzumi. Huyu bwana amekwenda kule akawa yuishi na watu vizuri, ikifika wakati wa swala yuwaweka sajada yake nje yuwaswali, watu ikawa waulizana ni dini gani, ni dini gani, kulingana na tabia za huyu bwana na watu namna walivyoathirika naye, yeye mmoja akaweza kuita Uislamu upande ule. Tabia tu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kama kuna upande ambao sisi leo twaweza tukajinasibisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni upande wa tabia. Huenda ndugu zangu leo kuna watu washindwa kusilimu kwa sababu wakiangalia tabia yangu Wakiangalia tabia yako waona si tabia inayonivuta katika Uislamu. Wa wallahi, lau tungelikuwa tumezishika tabia za Mtume namna Mtume alivyokuwa sallallahu alayhi wasallam, kuna watu ambao waliingia katika dini afwajan, makundi makundi, kwa sababu watu huathirika zaidi na tabia kuliko namna watu wanavyoathirika na maneno. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika upande wa tabia alikamilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kula kwake, kutembea kwake, kunyamaza kwake, kuzungumza kwake, kusamehe kwake, unyenyekevu wake, kila upande ukimwangalia Mtume alikamilishwa na Mwenyezi Mungu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndugu zangu watukufu Islam, huyu ndiye Mtume Muhammad, na huu ndio utukufu wa Mtume Muhammad kwa upande wa nasaba yake, ndiyo utukufu wa Mtume katika upande wa maumbile yake, na ndiyo utukufu wa Mtume katika upande wa tabia zake. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuzidi kumpenda Mtume, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.